Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ na Chapo TV bwana, leo tuko huku ni maeneo ya nyumbani kwa binti. Nikisema nyumbani kwa binti namaanisha nyumbani kabisa ambapo binti ndipo anapoishi. Tumekuja huku kwa ajili ya kumfuatilia zaidi tokea atoke kwa mumewe mara tu baada ya mambo ya ushindani, mambo ya utani wa jadi, mambo ya Simba na Yanga. Ni kwamba mwanamke huyu bwana alichukuliwa na mwanaume mwingine kutokana na kwamba mumewe wa kwanza ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba alijitolea kwamba iwapo kama timu yake ya Simba itafungwa na timu ya Yanga ikachukua ubingwa, basi moja kwa moja yeye yuko radhi mkewe kuchukuliwa na shabiki huyo wa Yanga ambaye alikuwa amewekeana. Shabiki wa Yanga yeye aliweka pikipiki mbili aina ya Boxer, na kwa upande wa shabiki wa Simba yeye alitoa mkewe. Sasa mkewe bwana kweli amechukuliwa na jamaa, na tutakuletea kisa chote hiki mwanzo mpaka mwisho. Tutakuelezea kwanza pia kwa upande wa dada mwenyewe anazungumziaje swala hilo la kuachana na mumewe na kuja kuishi na huyu shabiki mwenzie wa Yanga, kwa sababu na yeye pia binti kumbe alikuwa ni shabiki wa Yanga, so ameamua aishi na shabiki wa Yanga mwenzie, ameachana na mume wake wa hapo zamani. Sasa hivi anaishi na huyu jamaa ambaye waliandikishana na shabiki wa Simba ambaye alikuwa ndo mumewe hapo awali. So leo tupo huku kwa ajili ya kupiga story na bidada na pia vile vile utapiga story na mumewe na pia tutakuletea pia interview tutakayopiga na mwanaume ambaye ameachwa na huyu dada. Kisa ni kwamba timu yake ya Simba haijachukua ubingwa, timu ya Yanga imechukua, kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyokubaliana na shabiki huyu wa Yanga kwamba atakuwa radhi mkewe kuachana naye. So leo tumekuja huku kwa ajili ya kupiga story. So binti leo bwana yuko nyumbani kwa mama yake, amekuja kidogo kwa mama yake kutembea. Kwa hiyo tutapiga story na binti, tutapiga story na mama yake and then tutamtafuta pia mumewe ambaye mumewe mpya yani. So tupo huku leo kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na binti pamoja na mumeo. Naam, tuko hapa na binti mwenyewe ambaye amekuja nyumbani kwa ajili ya kutembea. Tutapiga naye story hapa. Naona tunamwona hapa yuko na majukumu ya kinyumbani anapika. Kama unavyoona anasonga ugali. Habari za saizi da?
Salama.
Kwanza kabisa ongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru, nashukuru sana. Ndo kama hivyo hapa nimekuja kutembea.
Naona unatoa kitu.
Majukumu haya nyumbani, si unajua tena. Lazima ujishughulishe kidogo. Ndo kama hivyo hapa nasonga ugali chap chap.
Sawa sawa. Leo tumekutembelea mpaka nyumbani kabisa kwa mama. Mumeo mpya kwanza imekuwaje, labda ungetuambia.
Mume wangu mbe tunaishi tu hivyo hivyo, maisha tena yanaenda vizuri tu mimi naona. Yaani da. Nashukuru sana. Yaani nashukuru kwa kidao choweka wamenibeba. Natamani yani si ingekuwaje yani. Nimefurahi sana. Ndo kama hivyo yani nampenda.
Sasa imekuwaje ghafla? Maana baada ya ubingwa baada ya Yanga kuchukua ubingwa ukaamua uachane na mumeo yule wa awali ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba. Imekuwaje yani ikawa kiurahisi rahisi hivi, au mlikuwa tayari mnapendana na huyu jamaa?
Yaani kiukweli ilikuwa tunapendana, so siri jamani, na alivyoweka mwenyewe vile yani nikasema alhamdulillah, kwa sababu hawawezi. Mimi nilijua kwamba mimi nitaenda tu, kwa sababu hawawezi kwa lolote, kwa chochote hawatuwezi. Nilijua mimi nitaenda, ndio nimekuja tena. Ehe, ndio nimekuja kama hivyo. Nilijua hawezi kufika popote pale. Yaani nilikuwa nashukuru, yaani kwanza nilishukuru alivyoweka ubingwa huo kwamba ubishio kwamba eti yeye wakishinda si nini nini nini, ndio nimekuja na nilijua hawezi kufika kokote. Yaani hiyo nilijua, na yule bwana mimi nilimwambia bwana wewe, mapenzi yetu kitakaweza hili bwana, wewe fanya kweli. Wewe furahi usikatae wala nini, akisema wewe kubali. Si ndio kama hivyo sasa hivi tuna enjoy maisha. Kuna
Na sasa hivi labda wa upande wa mumeo ambaye mmeachana yule shabiki wa Simba ilikuwaje yeye, yani kwa kipindi unaishi naye, yani mapenzi yenu yalianzaje anzaje labda hapo mwanzo?
mapenzi yetu tu alikuwa hivyo hivyo, sema ndo basi tu, si unajua tena nenda kapike ugali, yani ndo hivyo tu. Lakini ya chamana hamna. Mwanaume mwenyewe mfupi ya. Yaani nilienda tu maisha yaende. Si unajua tena siwezi. Ndio hivyo.
Kuhusu ushabiki wa Yanga, we Yanga ulianza kuishabikia kwa muda gani sasa?
Yanga nimeanza kushabikia muda, yani toka nilivyoanza kujielewa. Niko Yanga mpaka sasa hivi.
Na kwa upande wa mumeo sasa, mumeo yeye alikuwa shabiki wa Simba au ulikuwa shabiki wa Yanga? Mlikuwa mnaishiishi vipi labda?
Yaani tunaishi hivyo tu. Yaani ikifika ndio siku ya nani tena tuseme mpira, Kila mtu na yake. Akifungwa huyu kanuna siku mbili tatu wiki. Hivyo tulikuwa tunaishi hivyo. Sasa bwana, nilikuja kwa mwenzangu kidogo, tutaendana siku ya mpira, tutaenjoy, tukifungwa tupo wote, tukifunga tuko wote.
Kwa hiyo kuja kuishi na shabiki mwenzio wa Yanga imekuwa ni heri kabisa kwa.
Imekuwa heri. Au unaonaje?
Mimi naona fresh.
Nilikuwa hivi nilivyotoka. Kama hivyo.
Na leo imekuwaje leo ukaamua urudi nyumbani kabisa?
Nimekuja kutembea, si unaona, yani nimekuja kwanza, lazima wazazi kwanza wa kwanza bwana. Japo mapenzi hapa, lakini wazazi nimekuja kuwatembelea hapa siku mbili tatu, taenda kwangu.
Na wazazi wenyewe wanalichukuliaje hili swala la kuachana na mwanaume wako wa mwanzo? Mkaumu?
Wazazi wamechukua tu kama jambo la kawaida, kwa sababu toka mwanzo walikuwa wananipinga pinga, mimi ndo nilikuwa na force. Kwa hiyo hapo tu fresh, wamenielewa fresh tu.
Kwa hiyo sasa mnaishi vizuri kabisa na bwana wako huyu mpya wa Yanga.
Tunaishi vizuri sana tena sana.
Sawa sawa. Je, iwapo kama na yeye pia akiamua kwamba akuweke tena kama vile kwamba ikitokea kwamba labda Yanga ikipoteza ubingwa wewe uende tena kwa mtu mwingine? Haiwezekana. Kwa hiyo ilikuwa kumbe ni trick ambayo yani ulikuwa una mapenzi na jamaa kabla ya mambo haya ya mechi.
Yani mimi yani tulikuwa tupo tu sema kimya kimya. Ehe, ila walivyotaka mwenyewe tukasema tufanye tu kwa sababu si anataka na tu, yani tulikuwa tunajua kwamba hawafiki popote. Ehe, kwa hiyo tukasema ili tuepushe tuende tu, kama akitaka sawa. Si unaona nimefika kiani kiburudani kabisa, kiurahisi nipo kwa huyo. Hatujifichifichi tena, na anajua kabisa kwamba mimi mwenyewe nilimweka hivi bondi. Ndio hivyo.
Sasa mumeo kule ambaye umeachana naye hali yake imekuwa tete kidogo, siku ile hata alikuwa mtata kidogo kuacha wewe uondoke. Je, angegima kwamba hakuna kuondoka, mngefanyeje labda option nyingine?
Tungeondoka tu. Yaani hata angeita nini sasa tungeondoka kwa sababu alikuwa kote kashasema, hadi huko kwenye tawi lao kashasema. Yaani hadi sehemu za makundi makundi kashasema kwamba huyu na mimi ikiwa hivi na hivi na hivi, mke wangu anaenda kwake, ikiwa hivi pikipiki mbili, au sio? Hamna bishani. Na nimekuja ataenda yani hayo tu na alitete mwenzangu, na yani asingefanya chochote. Lazima yani ingekuwa tu hivyo. Tungeondoka. Yeye atajijua mwenyewe na maisha yake.
Aisee, kweli hali ni tete. Na vipi kuhusiana na plani zenu sasa hivi labda?
Plani zetu hapa sasa hivi mume wangu anataka tuone kabisa tuwe mke na mume. Kwa hiyo nimekuja huku nikae kama siku kadhaa hivi, kule ajipange kama tutachukua mali. Alikuwa anakaa tu peke yake kama msela, sasa hivi kashapata mwenzake, inabidi sasa ajiandae kukaa na mtu. Kama
Tusogee kidogo hapa. Tusogee kupika.
ashamaliza tusogee.
Ndio. Naam. Kwa hiyo sasa hivi bwana mnataka muoane kabisa.
Tuoane kama watoto tuzae, ndio hivyo.
Je, kwa upande wa mume wako wa kwanza labda mlifanikiwa kupata mtoto?
Hapana, bado. Bado.
Sasa ilikuwaje sasa hapo ukawa una mwanaume lakini tayari bado huko tena kuna vitu vingine vinaendelea na mwanaume mwingine ambaye ni shabiki wa Yanga?
Hamna, ndio hivyo tu ilivyokuwa. Sasa nifanyeje? Moyo naye moyo ukitaka. Moyo umemsukuma kapendana na huyu, kwani dhambi?
Sio dhambi. Sema sasa labda ungetuambia hata sababu, labda ilikuwa ni mpira, yani ushabiki, au ilikuwa sababu nini, au kulikuwa kuna vitu vingine tofauti?
Hamna, kwenye ushabiki umo umo pia.
Kwa hiyo ushabiki wa Yanga nao ni moja kati ya sababu.
Ndio shabiki.
Na kwa sasa hivi labda ukikutana na mumeo yule wa zamani ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba, je, una kipi labda cha kumwambia au mkionana mnakwepana kwepana?
Sina cha kumwambia mimi, kaye kama anacho ataniambia, lakini mimi sina, kusema ukweli. Namwambia nini mimi? Mimi sina, labda yeye kama anacho ataniambia, nitamsikiliza. Kwa kumsikiliza tu nitamsikiliza, lakini tena kuhusu mambo mengine hapana. Mimi ni Yanga.
Na Akikomaa akisema kwamba yeye yuko tayari na yeye pia kuachana na ushabiki wa Simba na yeye pia awe shabiki wa Yanga kuanzia leo. Lengo tu ni wewe hapo urudi kwake. Utasemaje hapo?
Hapo tena mtihani huo. Mtihani. Ila kwa sababu nishaingia huku tena mambo mengine yashaanza, kusema ukweli. Aje tu tushangilie wote, lakini mambo mengine tena basi mimi niko huku jamani. Sema tu ukweli. Nimekuta vitu vingi huku hamwezi jua.
Ukiachana na mambo ya ushabiki kuna vitu vingine.
Ah, mwenzangu mambo mengine tena hayo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana, kwa hiyo kwa sasa hivi hapa kama hivi sasa Yanga ndo imeshinda. Mumeo labda siku ile mlivyorudi nyumbani kipi kilitokea baada ya kutoka kwa mumeo yule wa mwanzo ambaye alikuwa shabiki wa Simba?
Tulifurahia, yani tulikuwa tuna furaha, tumekutana watu tuna jambo moja tunalipenda, yani si unajua yani da. Yani acha tu, sio tuna furaha na bado tuna furaha na bado tutaendelea kuwa na furaha. Ehe, yani tuna furaha sana. Wehe.
Kwa hiyo wakati uko na mpenzi wako yule wa zamani ambaye alikuwa shabiki wa Simba, iwapo kama Yanga ikifungwa na Simba, hali ilikuwa vipi nyumbani?
Ah. Yani sio hata niseme nini. Unajua ni da, yani sasa sina cha kusema, yani mambo mengi tu. Ah, yani sina cha kusema kwa kweli. Utakuta visilani visilani tu, sinajua tena mkikutana mashabiki, yani huku upande huu upande huu, afu huku kume yani inakuwa ndo hivyo minuno minuno, yani hapo ndo hivyo utakuta yeye ana furaha, mimi na huzuni, mimi nikifunga mimi na furaha, yeye ana huzuni. Tulikuwa tuendane, yani mambo kibao, yani kwa sababu tupo tofauti tofauti. Sasa huku huzuni wote, furaha wote, ndio maana tofauti. Yani tuko upande mmoja, tunashabikia kitu kimoja, tunakipenda.
Labda kwa watu wengine ambao wanapitia changamoto ambazo walikuwa wanapitia, ni kwamba mumeo anashangilia timu nyingine na wewe unashangilia timu nyingine, changamoto ambazo ulikuwa unapitia, unawashauri nini watu wengine ambao pia wanaishi maisha kama hayo?
Ah, yani watafute furaha yao kusema ukweli. Unabii yani usikae sehemu ukawa huna furaha, kwa sababu wewe ukifunga yeye hana huzuni, hapo tena chamana hakuna ndani humo, tofauti na unajua mtu akiwa na kitu anakipenda kwenye damu. Hey. Yaani tafuta furaha bwana. Sio shauri mimi mwachane, hapana, ila tafuta furaha. Mimi kama mimi furaha yangu hii. Yanga Yanga. Tupo kwenye Yanga. Ehe, kama yeye sasa kama hivyo, yani kila mtu atafute furaha yake. Au usijiforce kisa sijui nini, furaha. Tafuta tu furaha yake. Na washauri hivyo.
Shauri na wenyewe pia kama inawezekana watengane kama vipi, kama iwapo kama hawana furaha.
Sasa mtu huyu kafungwa huko hasira kuja kuzimalizia nyumbani. Wapo mtu anafungwa kwa hasira nyumbani. Nini? Sijui nasemaje. Ah, kama mwanamke, sipiki nakwambia leo. Naumwa. Yaani hivyo. Ndio kwamba tafuta furaha. Kama mpo kituo, kama mkifungwa wote mna huzuni, wote mpo sawa. Hamna mmoja na furaha, hamna mmoja, yani wote mpo sawa. Mkifunga wote mpo sawa, yani mnakuwa hivyo. Yaani inabidi utafute furaha yako. Sio akisi washauri waachane. Tafuta tu, nimeongea furaha itafutwe. Wengine wanauana hivyo hivyo, mpira tu, lakini mtu anauana. Huyu Yanga au Simba wamefungwa hasira hasira ndani, anaamua mwenzie.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kama kwa sasa hivi hapa labda kwa upande wa timu ya Yanga na mashabiki wenzio wa Yanga, kwanza kabisa mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali?
Anajulikana. Anajulikana tu. Mimi sina huyo huyo anajulikana, hadi kwa watoto anajulikana. Ndio kutetema. Yaani hata umuulize mtoto mdogo hapo atakwambia kutetema. Namkubali sana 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 sana.
Sasa kwa mapenzi yako ya Yanga, mi natoa mfano tu, akitokea hapa Mayele amekuona labda anataka onane na wewe au kuna chochote kinataka kuendelea, yani kama kukuoa labda, Inakuwaje, unatoka kwa shabiki unaenda kwa mchezaji kabisa au?
Ah, wewe unaonaje? Au masuala kutegana. Lazima hapo tena.
Inabidi ufumbe macho.
Nitafumba sasa nitafanyeje? Ah, maslahi pia na unaangalia. Ndio.
Maslahi hapo umetuacha.
Hamna, unaangalia na hapo ne. Kule mwanangu na huku tofauti. Kule yani hata akisema natamani haya we nyuma hapo ndo anakuja yani.
Hamna kulemba.
Hamna kulemba kabisa yani hamna.
Na je, kwa upande wa wewe kurudi kwa mumeo labda ni lini unarudi?
Siku mbili tatu hivi mpaka yule kule ajipange ndo naenda. Na nitapigia simu nikienda kule muje muone kipi kinaendelea mimi na yule mtu wangu. Kama siku mbili tatu hivi, sio muda sana.
Sasa imekuwaje? Kwa sababu siku ile alikuja kubeba kwa shamla shamla akasema kwamba ameshaandaa mpaka mipango ya harusi na kila kitu, kwa hiyo mnaondoka, na pia ukaondoka kweli. Sasa ikawaje tena mpaka akaja kuambia kwamba ngoja kwanza nijipange na vitu vingine kama hivyo, nenda kwanza nyumbani?
Amna, mwenyewe nilivyoenda tu nikasema tulisema tu ndo tuondoke. Lakini chumba kile yupo yetu, tunataka hata tukae chumba na sebule hata nyumba nzima. Kwa na sio muda sana, ndio maana nikasema siku mbili tatu kwa sababu tushaongea wenyewe muda tu, tumetoka kuongea hapa tumewasiliana. Ehe, siku mbili tatu tu hivi. Na sengine hata kesho maana kwamba naweza nikapigia simu ili muje kuona kinachoendelea mimi na yule mchumba wangu mpya.
Haya basi vizuri, tutazidi kufuatilia ili swala kwa karibu na tunashukuru sana bwana, asante sana kwa muda wako.
Asante na nyie pia.